Kamati ya uongozi wa bunge imeazimia kwa bunge kutoa azimio la kumpongeza Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hatua anazochukua kuilinda rasilimali za nchi. Kulinga Mungi.
Akitoa taarifa ya spika bungeni mjini Dodoma, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Job Ndugai alisema.
Mheshimiwa Wabunge, napenda kuwataarifu kuwa kamati ya uongozi katika kikao hicho kilichofanyika leo tarehe 13 Juni 2017 hapa nyuma kwenye lounge ya Spika kimeazimia kwa pamoja kwamba ni busara kwa bunge kutoa azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi zake hizo za kizalendo na kuchukua hatua ya kuendelea kulinda rasilimali zetu.
Mapema wakichangia hoja ya bajeti ya serikali bungeni mjini Dodoma, wabunge mbalimbali walikuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na hatua zilizochukuliwa sasa na rais kuhusiana na rasilimali ya madini.
Tufanye amendment hapa, marais wa nchi hii wasiwe na kinga ya kuto kushtakiwa, kwa sababu hainiingia akilini wakati leo unamwambia Karamagi, unamwambia sijui mzee wangu huyu nani huyu Chenge kwamba ahojiwe, marais wapita wanaachwa. Haiwezekani Chenge alifanya makosa rais asijue, haiwezekani. Haiwezekani cabinet ilikuwa ijui.
Rasilimali hizi mgogoro huu ukikaa mezani, mambo haya yakiwekwa vizuri, tutapata zahanati Mheshimiwa Spika, tutapata maji, tutapata barabara. Leo hii baada ya kumuunga rais ambaye anafanya kitu ambacho ni cha ukombozi kwa Tanzania, tumeibiwa muda mrefu, tumeonewa muda mrefu. Leo rais wetu anapambana, baadaye sisi tumuunge mkono, mtu anakuja kulalamika. Lakini
Tukija kwenye mambo ya madini kila naitwa haya sawa, kwani muda wote upungufu wa mabilioni ya fedha trilioni, serikali ndio kuwepo? Serikali gani ya chama gani? Si Chama cha Mapinduzi? Serikali ipi? Mawaziri sio hao hao? Au upotevu wa madini hayo nasema hayo, kama kuna watu wamefanya ubadhirifu mkubwa sana, kubali, lakini tulikuwa tukisema hapo bungeni, leteni mikataba, na mlikuwa hamtaki kuleta mikataba.
Kutoka hapa Dodoma,